Okay, tunaendelea na karama namba 2 ya mafunuo. Nilisema karama tatu. Ya kwanza ni neno la hekima, ya pili ni neno la maarifa, na ya tatu ni karama ya unabii. So tunaingia kwenye karama ya neno la maarifa. Mara nyingi wengi tunapenda kuita hii kwamba ni karama yenye mvuto sana, amba hii karama inapendwa na wengi. Hii karama wengi sana wanaofanya kazi katika hii karama wanapendwa na wengi kwa sababu inakuwa kama ina namna fulani hivi ya mvuto. Inavutiaje? Tutajaribu kuongea baadaye kujua inavutiaje karama ya neno la maarifa. Lakini tunapozungumzia maarifa, tunazungumzia ujuzi, tunazungumzia uwezo wa mtu kutambua mambo. Kwa hiyo tunapozungumzia karama ya neno la maarifa, tunazungumzia karama inayompelekea mtu kwenye kujua, karama inayohusika sana na utambuzi na ujuzi wa mambo. Watu wengi sana hii karama wanashindwa kuitofautisha na karama ya unabii. Mtu akiwa anafanya kazi katika karama ya neno la maarifa anajiona kwamba yeye ni nabii, ama anajiona kama yeye anafanya kazi katika karama ya kinabii. Inaweza ikatokea ama imetokea mara nyingi, unakuta mtu ameingia katika ibada. Alivyoingia katika ibada, baadaye mchungaji ama nabii ama mtume anamuita pale mbele, anataja jina lake, wakati mwingine anataja miaka yake, anataja tatizo alilokuwa nalo mtu. Kwa hiyo mtu baada ya kusikia kwamba huyu mtumishi ametaja vile vitu ninavyovipitia, ametaja jina langu, ametaja umri wangu, tarehe yangu ya kuzaliwa au vitu vingine vingi, yeye anachojua kabisa kwamba huyu mtu anafanya kazi katika karama ya unabii ama huyu mtu ni nabii. Lakini nataka nikwambie kwamba hii karama inahusika na utambuzi wa mambo. Kwa hiyo mtu anapokuja anakuambia kwamba wewe tatizo lako ni hili, ama wewe jina lako ni hili, ama wewe umri wako ni huu, tarehe ya kuzaliwa yako ni hii, ama duka lako liko wapi, vitu kama hivyo vipo kwenye karama ya neno la maarifa na sio karama ya unabii. Ndio maana nimesema watu wengi hii hapa wanaipenda kwa sababu inavutia, kwa sababu mtu akiambiwa matatizo yake moja kwa moja, ile uwezo wa kuamini kwamba nitasaidika hapa inakuwepo. Lakini kuna tofauti kati ya karama ya unabii na karama ya neno la maarifa, kwamba ukiwa unafanya kazi katika karama ya neno la maarifa unatakiwa umuombe Mungu akusaidie ufanye kazi katika karama ya unabii tena, kwa sababu karama ya neno la maarifa itakusaidia kujua, na baada ya kujua yenyewe imeisha hapo. Utajua kwamba huyu ana tatizo hili, utajua kabisa huyu umri wake ni huyu, umri wake ni miaka mingapi, utajua huyu ana uchumi kufikia mpaka hapa, utajua matatizo, utajua nani fursa za mtu, utajua kila kitu. Lakini kumuondoa pale ama kwamba Mungu anataka nini juu ya huyo mtu, inahitajika karama ya unabii. Kwa hiyo karama ya unabii kazi yake kutusaidia kujua Mungu anataka nini, kutusaidia kujua mapenzi ya Mungu. Lakini karama ya neno la maarifa inatusaidia kujua kilichopo. Mungu atusaidie sana kuelewa hapo, na nitaenda moja kwa moja kuzungumzia kazi za hii karama ya neno la maarifa. Kazi ya kwanza, kumwonyesha mtu kwamba Mungu anamfahamu kiundani. Kwa sababu unakuta mtu kuna wakati maisha unayopitia yanakuonyesha kabisa kwamba Mungu hakufahamu, ama unaomba ujibiwi, unahisi kama Mungu hanioni. Lakini hii karama inakuonyesha kabisa kwamba Mungu anakuona na anafuatilia taarifa zote unazopitia. Kila kitu cha kwako Mungu anakifahamu. Kwa hiyo hapa tuende kusoma kitabu cha Yohana 6:68. Yohana 6:68 itatusaidia kupata uelewa kidogo hapo. Yohana 6:64, not 68, 64. Ni imeandikwa hivi: lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani asiyeamini na ni nani atakaye msaliti. Yesu alijua tangu mwanzo. Kwa hiyo kitu kinachohusika na kujua ni neno la maarifa na sio karama ya unabii. Kwa hiyo Yesu alijua. Kuna maeneo mengine unaambiwa Yesu alitambua mawazo yao kwamba hawa watu wanawaza nini. Yesu alijua fikra zao, Alitambua mipango yao, akaondoka katikati yao. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anafanya kazi katika karama ya neno la maarifa linalomsaidia kutambua. Na kuna wakati mtu anakuwa na mawazo mabaya kuhusiana na wewe. Kuna wakati unakuta unaishi na mtu ambaye ana mawazo mabaya, anakuwazia mabaya, anapanga mabaya kwako wewe. Karama ya neno la maarifa itakusaidia wewe kujua kabisa kwamba huyu mtu ninayeishi naye anawaza nini kuhusiana na mimi, anataka nini kuhusiana na mimi. Itakusaidia kujua uhalisia wa mambo. Wakati mwingine unafiki unatembea sana katika ulimwengu. Unakuta mtu anakuwa mbele yako anatabasamu vizuri, mbele yako anajionyesha ana upendo na wewe, lakini kumbe kuna chuki ndani. Hautaweza kuitambua hiyo chuki kama hautakuwa karibu na Roho Mtakatifu ama hautakuwa unafanya kazi na karama hii ya neno la maarifa. Kwa hiyo karama ya neno la maarifa itakusaidia kujua kabisa kwamba ndani ya huyu mtu kuna chuki. Itakusaidia kujua kabisa kwamba ndani ya huyu mtu hiki kitu kinachoonekana hapa ni tofauti na kile kilicho ndani. Kwa hiyo kazi namba moja ni kutujulisha sisi kwamba Mungu anatufahamu kiundani. Hatuwezi tukamdanganya. Kwa hiyo kitu hicho cha kwanza uelewe kabisa kwamba karama ya neno la maarifa inatusaidia kujua kwamba Mungu anatujua kiundani. Kazi namba mbili ya karama ya neno la maarifa inasema hutusaidia kutambua mahali kilipo kitu ambacho kimepotea. Unaweza ukajiuliza mbona hii karama ni ya rohoni afu na jambo hili ni la mwilini kabisa. Unaweza ukawa umepoteza funguo ya gari, unaweza ukawa umepoteza daftari, unaweza ukawa umepoteza Biblia, unaweza ukawa umepoteza kitu chochote. Lakini kutambua kwamba hiki kitu kiko wapi, wakati mwingine umeibiwa, kutambua kwamba hicho kitu kiko wapi ni karama ya neno la maarifa. Twende kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza 9:18 mpaka 20. Samueli wa kwanza 9 mstari wa 18 mpaka wa 20. Ya Samueli wa kwanza 9:18 na 20. Hapa tunazungumzia habari ya Sauli. Sauli alikuwa amepotelewa na punda wake. Kwa hiyo wanatafuta eneo alilopo muonaji ili wasaidie kuloketi ama kuonyesha ni wapi punda wao walipo. Kwa hiyo nitaanza 18, anasema ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji. Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana na wameonekana. Niishie hapo. Huyu ni muonaji Samueli, lakini Sauli amepoteza punda wake. Samueli hajui chochote kuhusiana na punda wa Sauli, lakini baadaye inapofika Sauli anaenda kuuliza kwa muonaji, muonaji anamwambia usijali, punda wako ameshaonekana. Manake nini? Karama hii ya neno la maarifa ilimsaidia Samueli kuweza kuloketi ama kuweza kuonyesha sehemu ambayo kuna hao punda. Ni kazi ya neno la maarifa. Kwa hiyo wakati mwingine vitu unaibiwa, unapoteza vitu, unatakiwa utumie hii karama. Kama Mungu amekujalia hii karama, inatumika katika masuala hayo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia karama hiyo kuweza kutafuta vitu ambavyo vilikwisha kupotea ama vilikwisha kuibiwa, kujua viko wapi, viko na nani, viko katika hali gani. Ni karama ya neno la maarifa. Pia karama ya neno la maarifa inatumika katika ugunduzi wa vitu, ugunduzi wa mambo. Kuna vitu vipya vingi vinavyotokea katika ulimwengu. Karama ya neno la maarifa inawasaidia watu Kugundua vitu vipya na vipya na vipya katika maisha. Kwa hiyo unapoona vitu vingi vimegunduliwa ama teknolojia nyingi zimegunduliwa, ni kutokana na kwamba karama ya neno la maarifa inafanya kazi, kwamba watu wanafahamu vitu vipya ambavyo mwanzoni hawakufahamu. Ndio maana nikakwambia hizi ni karama za mafunuo, maanake kuna kitu hakikuwa kinafahamika kinaanza kufahamika. Kazi nyingine ya hii karama ni kujua chanzo cha tatizo. Kujua chanzo cha tatizo. Kuna wakati mtu anaweza akaja kwako anahitaji umshauri, anakuja kwako ana tatizo, lakini kujua kwamba hili tatizo limeanzia wapi ili uanze kulitatua, unahitaji karama ya neno la maarifa kuweza kujua tatizo liko wapi ama tatizo ni nini, tatizo limeanzaje anzaje. Unatakiwa uwe na karama hii ya neno la maarifa, ama ni karama inayotumika kutuchimbia mwanzo wa matatizo. Kuna matatizo ambayo usipojua mwanzo huwezi kuyatatua. Kwa hiyo tunahitaji karama ya neno la maarifa kutujulisha kwamba hili tatizo lilianza hapa na hapa na hapa na limefikia hapa na hapa, tunaenda kulitatua vipi. Nitasoma katika kitabu cha Yohana 9, Yohana Mtakatifu 9, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 3 kupata linki na maandiko. Nasema, hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa, na wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi kati ya huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa hiyo hawa wasiokuwa na karama ya neno la maarifa walikuwa wanajua kabisa kwamba ili uzaliwe kipofu lazima wazazi wao wametenda dhambi. Lakini kwa huyo Bartimayo, kwa huyo kipofu ilikuwa ni tofauti, kwa sababu yeye wazazi wake hawakutenda dhambi wala yeye mwenyewe hakutenda dhambi. Alizaliwa tu kipofu kwa sababu ya kazi ya Mungu zidhihirisha. Kwa hiyo Yesu Kristo kupitia karama ya neno la maarifa hapa anajua tatizo limeanzia wapi, anajua hili tatizo limetokana na nini. Kwa hiyo hawa wanafunzi walikuwa wajui kwamba kwa nini huyu kazaliwa kipofu, lakini Yesu alijua kwa sababu ya kupita kwenye karama ya neno la maarifa. Ndio maana wanapomuuliza anasema hapana, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi. Pia kuna kazi zingine nyingi za hii karama ya neno la maarifa. Kwa hiyo utakapoona kwamba miongoni mwa vilivyotajwa vinafanya kazi kwako, jitahidi kuifuatilia karama hii ya neno la maarifa kiundani ili uweze kukua na kuongezeka katika karama hii. Mungu akusaidie sana kukua katika hii karama. Mungu akusaidie sana kukua katika hii karama ya neno la maarifa.